Nchini Bangladesh tunaambiwa kwamba takribani watu 100 wamefariki katika maandamano katika nchi hiyo. Takribani watu 100 wameuawa na mamia ya wengine kujeruhiwa siku ya jana Jumapili, wakati wa wimbi jipya la maandamano dhidi ya serikali likizidi kuenea kote nchini Bangladeshi. Waandamanaji wamemshinikiza Waziri Mkuu Hasina ajiuzulu, huku kiongozi huyo akiwashutumu waandamanaji kwa hujuma na kutaka na kukata mawasiliano ya simu kwa nia ya kuzima machafuko. Gazeti la kila siku la lugha ya Kibengali nchini humo limesema takriban watu 95 wakiwemo maafisa wa polisi 14 walikufa katika ghasia hizo. Kituo kingine cha habari cha Channel 24 kimeripoti vifo vya watu wasiopungua 85. Jeshi limetangaza kuwa amri mpya ya kutokutoka nje imeanza kutumika siku ya Jumapili jioni kwa muda usiojulikana, ikijumuisha katika mji mkuu wa Dhaka pamoja na makao makuu mengine ya tarafa katika wilaya. Hapo awali serikali ilikuwa imeweka amri ya kutokutoka nje isipokuwa baadhi ya maeneo ya Dhaka pamoja na kwingineko. Waandamanaji wanamtaka Waziri Mkuu Hasina ajiuzuru kufuatia maandamano ya mwezi uliopita yaliyoanzishwa na wanafunzi wakitaka kusitishwa kwa mfumo wa ajira serikalini wanaodai ulikuwa na upendeleo. Maandamano hayo yalizidi kuenea ghasia na kusababisha vifo vya takriban watu 200 wakati vurugu zikiendelea. Hasina amesema kwamba waandamanaji walioshiriki katika hujuma pamoja na uharibifu hawakuwa tena wanafunzi bali walikuwa ni wahalifu, na kuongeza kuwa watu wanapaswa kushughulikia kwa mkono wa chuma. Chama tawala cha awali kilisema kwamba shindikizo la kumtaka Hasina ajiuzulu linaonyesha kuwa maandamano hayo tayari yametekwa na chama kikuu cha upinzani cha Bangladeshi na chama ambacho sasa kimepigwa marufuku cha Jamini. Wanasema serikali pia imetangaza mapumziko ya umma ya siku 3 kuanzia leo hii Jumatatu hadi siku ya Jumatano. Mahakama zitapaswa kufungwa kwa muda usiojulikana. Huduma wa mawasiliano ya simu huku mitandaoni, anakuambia katika mitandao ya kijamii Facebook na kwingineko ni pamoja na WhatsApp zote zimezimwa. Wanasema takribani watu 11,000 wamekamatwa katika wiki ya hivi karibuni. Machafuko hayo pia yamesababisha kufungwa kwa shule pamoja na vyuo vikuu vyote nchini Bangladeshi. Mkuu wa haki za kibinadamu wa Umoja wa Mataifa Volker Turk amesema ghasia za kutisha nchini humo lazima zikomeshwe na kuelezea wasiwasi wake kuhusu vifo zaidi ya maandamano makubwa huko Dhaka yaliyopangwa kufanyika siku ya leo. Aidha, mkuu huyo ameitaka serikali nchini humo kuachana na kulenga waandamanaji katika maandamano ya amani. Siku ya jana Jumapili, Wizara ya Mambo ya Nje ya India iliwashauri raia wake kutosafiri kwenda nchi jirani ya Bangladesh kufuatia ghasia hizo. Na mpenzi mtazamaji, taarifa ambayo imetufikia muda huu tunaambiwa waziri mkuu wa nchi hiyo sasa amejiuzuru na amekimbia nchi. Waziri mkuu wa Bangladeshi Hasina amejiuzuru na kukimbia nchi hiyo kuelekea kule ambapo kumetajwa kuwa ni mahali salama. Awali raia wenye hasira walikataa kutii amri ya kutokutoka nje iliyotangazwa na jeshi na kuingia mitaani kumtaka waziri mkuu huyo ajiuzuru, ambaye sasa inasemekana amekimbilia nchini India. Wachambuzi walikuwa wanahofia kuwa ghasia za leo zingeliweza kuwa ni kubwa kuliko zilizoshuhudiwa siku ya Jumapili jana baada ya waandamanaji kukabiliana na wafuasi wanaounga mkono serikali, ambapo takriban watu 100 waliuawa wakiwemo maafisa 14 wa polisi. Maandamano ya wanafunzi yaliyoanza mwezi uliopita wakitaka kusitishwa kwa mfumo wa ajira serikalini wanaodai kwamba ulikuwa na upendeleo yalishika kasi kugeuka kuwa ni machafuko mabaya zaidi kuwahi kushuhudiwa katika utawala wa miaka 15. Mtandao wa internet umezimwa, ofisi za serikali pamoja na zaidi ya viwanda 3500 pamoja na vyuo vimefungwa nchini humo. Tutoke Bangladesh, mpenzi mtazamaji, tukaangalia yanayoendelea kule nchini Israeli ambapo tunaambiwa kwamba Israeli imeua watu wawili kusini mwa Lebanoni. Wizara ya Afya ya Lebanoni imesema kwamba watu wawili wameuawa kwa shambulizi la Israeli kusini mwa nchi hiyo, sehemu ambayo kundi la Hezbollah limekuwa likipambana na vikosi vya Israeli tangu vita vya Gaza vianze mwezi Oktoba. Taarifa katika wizara hiyo imeeleza kuwa shambulio hilo la Israeli limefanyika siku ya Jumatatu Agosti 5 karibu na makaburi ya mass ajali. Shirika la habari la serikali limeripoti kuwa mmoja wa waliouawa ni mhudumu wa afya. Tangu wiki iliyopita, mvutano umeongezeka katika eneo hilo baada ya makundi yenye kuungwa mkono na Irani likiwemo Hezbollah kuapa kulipiza kisasi kwa mauaji ya kiongozi wa kisiasa wa Hamas Ismaili aliyeuawa mjini Teherani. Katika miezi ya hivi karibuni, mji wa Al-Sajaba ulioko kilomita 2 kutoka kwenye mpaka wa Israeli umeshuhudia mashambulizi makali ya mabomu na kuwalazimu wakazi wengi kuhama maeneo hayo. Katika bara letu la Afrika tunaambiwa kwamba Mali imetangaza kuvunja uhusiano wa kidiplomasia pamoja na Ukraini. Uamuzi huo ni baada ya Mali kuituhumu Ukraini kwa makusudi kabisa kuhusika katika mpango kati ya jeshi lake pamoja na waasi wanaotaka kujitenga. Msemaji wa serikali ya kijeshi ya Mali amelaani matamshi ya msemaji wa shirika la ujasusi la kijeshi la Ukraini aliyekiri hujuma ya nchi hiyo kuhusika katika mapigano yaliyosababisha vifo vya wanajeshi wa Mali pamoja na wapiganaji mamluki wa kundi binafsi la kijeshi la Urusi Wagner katika mapambano ya mwishoni mwa mwezi Julai katika eneo la kaskazini mwa Mali. Mapigano kati ya siku tatu yalizuka karibu na mpaka kati ya Mali pamoja na Algeria tarehe 25 Julai katika kambi ya kijeshi. Waasi wanaotaka kujitenga wakiongozwa na Watwareg walisema kwamba waliwaua wapiganaji 84 wa kundi la Wagner pamoja na wanajeshi 47 wa Mali. Waziri Mkuu wa Mali amekiri kwamba jeshi la serikali limeshindwa vibaya kabisa katika vita vya eneo hilo. Kinali Maiga amesema hatua ya Ukraini imekiuka mamlaka za Mali na kwamba huo ni uingiliaji wa kigeni usiokubalika ambao ni sawa na kuunga mkono ugaidi wa kimataifa. Pale Nigeria tunaambia Tinubu ameahidi kushughulikia madai ya raia. Rais wa Nigeria Bola Tinubu ametoa wito wa kusitisha maandamano makubwa ya kupinga ongezeko la gharama za maisha nchini humo. Kiongozi huyo wa Nigeria amesema kwamba mikutano ya kampeni imegeuka kuwa na vurugu, akilaumu watu wachache wenye ajenda ya kisiasa kwamba ndio wanaochochea maandamano hayo. Licha ya wito huo, maandamano hayo bado yanaendelea katika maeneo machache ikiwa ni pamoja na mji wa Lagos ambao ni kitovu cha uchumi nchini Nigeria. Rais Tinubu katika hotuba yake ya kwanza kwa umma juu ya maandamano hayo amesema kwamba ameelewa machungu pamoja na mafadhaiko yaliyosababisha watu kuandamana, lakini amewahakikishia wa Nigeria kwamba serikali yake imejitolea kusikiliza na kushughulikia wasiwasi wa wananchi. Shirika la kimataifa la kutetea haki za kibinadamu la Amnesty International limeripoti vifo vya waandamanaji 9 katika makabiliano na polisi na watu wengine 4 waliouawa kwa bomu. Hata hivyo, polisi wa Nigeria wamekanusha ripoti hiyo ya Amnesty International. Na waasi wa M23 wameuteka mji mmoja wa mpakani mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo bila mapigano siku ya jana. Duru za ndani zimesema siku ambayo usitishaji wa mapigano kati ya DRC pamoja na nchi za jirani ya Rwanda ulikusudiwa kuanza kutekelezwa. Mji wa Ishasha uliopo mpakani mwa Uganda umesema kuwa takribani zaidi ya watu kuangukia mikononi mwa kundi hilo linaloungwa mkono na Rwanda. M23 imeteka maeneo mengi katika jimbo la Kivu Kaskazini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo toka ilipoanzisha mashambulizi yake mwishoni mwa mwaka wa 2001. Wanasema Ishasha imechukuliwa bila upinzani kuwa chini ya udhibiti wa M23. Kiongozi wa mashirika ya kiraia Lomi Sawasawa ameiambia VOA. Maafisa wa polisi wa Kongo walivuka mpaka hadi Uganda wakikimbia waasi waliokuwa wengi pamoja na silaha za kutosha.